Msichana gani? Kiachana ukimtoa nani?
Kiuwezo kushindana.
Uwezo ambao ako Nandy anao.
Wapo ambao wanaweza kushindana na Nandy, akina Maua Sama, wakina Zuchu.
Nani? Wamefanya kama hicho alichofanya Nandy?
Aso kilebo kiuwezo.
Na kuuliza wamefanya kama hichi? Msanii gani hao unawazungumzia wote? Wamethubutu, sio kufanya, wamethubutu. Leo mwanamke kusimama, msichana kusimama mdogo, akaonesha watu, akawadhihirishia watu kwamba mimi na uwezo kufanya hiki, na bado akasimama mwenyewe akaenda akakubalika. Alafu katika hao wazungumza utaangalia madili pia. Ili uonekane wa thamani, angalia na madili yanakuja wapi.
So Nandy kawazidi madili yote hao.
Hamna msanii wa kike ambaye anaweza kumuingia nani kwa madili. Uangalie, tuache unafiki. Mwaka mpya huu.
Nikaanza kuhesabu dili moja moja.
Nandy amepiga mwingi. 2022 ameupiga mwingi.
Okay.
Ameupiga mwingi madili mengi.
Kwa upande wako kuna msanii ambaye amemweza Nandy wa kike?
Unaona vizuri. Nakwambiaje usinirudishe nyuma kama vile ndio kimbia mbio za UDA. Nimekuambia hakuna na hakuna. Na sikia Kiswahili hakuna. Kwa madili na uwezo waliosimama nao mpaka leo anakuja kumtambulisha msanii wake.
Okay, sawa.
Sio kitu ambacho mtu mwingine anaweza kufanya, lakini wengi wameshikiliwa na watu, wengi wana vivuli vya watu nyuma.
Sawa. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna kipindi pia uliweza kusifia lebo ya Konde Gang kwamba ni lebo bora kabisa itasimama, lakini maneno yako hayakutimia.
Lini hiyo? Lini ilikuwa?
Mbona wakati nakuja kina Ibla ulisema kuna mtu kama wale Angelo, unamjua Angela Etono bado wakati huo.
Baba nililewa siku hiyo.
Labda
Nililewa.
ulikuwa umelewa wakati unasema kwamba Konde Gang itasimama.
Itakuwa kaka, itakuwa.
Unaizungumziaje so far
Nini hiyo?
Konde Gang.
Konde Gang?
Konde Gang ni familia yangu, ni poa. Konde kama Konde yupo. Si unamuona mwenyewe anaishi na maisha yake fresh.
Lakini lebo imevunjika.
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na Konde Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona Iba kutoka. Mi Konde Gang, ukizungumza Konde Gang ni yeye mwenyewe. Sasa wale waliotoka watu sawa Makonde, ndio maana Konde Gang wao wametoka. Makonde sikabaki. Ushasikia sasa Konde. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio Konde Gang iliyokuwa pale.
Okay, sawa.
Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna vuta nikuvute kati ya Harmonize na Rayvanny kwamba mimi nimevunja kwa 1 billion point 3, sijalia kokote kule. Wewe umevunja kwa milioni 600 lakini unalalamika. Kwa unavyoangalia hao wasanii kwa kumtazama tu, nani anamkwanja kumzidi mwenzake katika ile vita ya maneno kwa maneno?
Dai se kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua, hata akionyesha kitu labda cha kusema kwamba sawa, sijui mfuko wako ukoje au akaunti yako ikoje, lakini hata ile maudhui ya kuonekana tu kwenye macho hivi sijawahi kuona. Siwezi kusema kama Rayvanny ana fedha kumzidi Konde, kwa sababu wote naona wamelipishwa kama wamelipa kwenye mwendo kasi tu. Unaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujua huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana hela.
Sawa, hapo kwa Harmonize na Rayvanny juzi walikuwa wanashambuliana Insta story, vijembe, ukaposti video pale ukawa unawaita Team Konde waje, Team Chui waje.
Vijembe.
Nataka uniambie take yako baada ya kuona hawa vijana wanashambuliana.
Ora tafuta kutia ubaya na watu.
Uliposti
Yes, ni posti video nikasema mwambie wenzangu njoeni tumuone Chui, tumuone na nani? Na Tembo.
Sema.
Comments zilisema pale chini. Ukiingia pale chini una comments zienda kwa nani?
Unazungumzaje battle lao walipokuwa wanashambuliana, kila mmoja akijisifia na vitu kama hivyo?
Of course mimi sikupendezewa. Labda kuna watu kama watahisi kupokea comment ambayo ya kwangu mimi tofauti. Yaani jinsi gani wamejidhihirisha kama wao ni washubwada. Umeelewa vizuri eh? Yaani yote mbili. Unajua siku zote adui yako unapotaka kumkuza lazima atembee na wewe kwenye engo yake. Umesikia vizuri? Adui yako yote siku zote usijaribu kumjibu. Never. Usijaribu kumjibu adui yako. Ukimjibu adui yako unamsogeza, unampeleka mbali atembee.
Okay.
Sasa kuna ukiangalia vile vitu ambavyo vimetokea pale, alafu mimi pili nilikuwa nataka nione kwamba kweli wana watu wanachachuana kweli, vichambo vipi? Maana siku nilikuwa nataka nivue taji. Niseme jamani, kijiti changu na kumpa kama Rayvanny au Harmonize. Lakini sasa siku yaona nimeishia tu pale pale, bange mbili, umejifanya tu paki, sigara mbili. Unaona vizuri eh? Sasa mimi nataka leo vichambo vichachuke, vichachuke kama uji wa mchele.
Okay.
Ndio vitu ambavyo wanavitamani.
Sili kama walikuwa wanaogopana hivi bado kufumuana ukweli.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani wale wana vitu nyuma yao, wana vitu vikubwa ni ambao mmoja akifumua na wewe akifumua. Mimi nataka washambuliane, ikiwezekana hata kukutana nyote wapigane. Unaona vizuri? Wapigane kisawa sawa. Rayvanny kama akipigwa ng'olewe nywele na mwingine akipigwa mpaka tatu ifutike, maisha yaende. Mimi ndo ninavyotaka mambo kama hayo. 34 for 30. Sasa tena mtu na vijembe. Ila tukienda kwenye uhalisia wa branding, kama hawajapata watu kuambia wasirudie, mwisho wa siku mnaonekana wote wale wale tu.
Ni kama vile Harmonize anasema alianza kwa kuponda kutoa nyimbo za pombe. Sasa pengine
Hakutaja nyimbo lakini
Maana Ray alijishtukia.
Sijui kama alishtuka, lakini hakutaja nyimbo. Alimtaja nyimbo wa msanii.
Kama alishauri
Kaongea kwa mtazamo wake na mtazamo upingiki. Ndio maana nikwambiaje, wewe utajihisije kama sio wewe? Kwa kuna vitu ile vuguvugu, lakini kuna vitu vya undani. Vile tunajanganywa nje ya pazia. Wana vitu vyao vya undani.
Okay, sawa. Nataka nifahamu.
What?
Okay, kwa mujibu wa swala la Kido ni kwamba Rayvanny aliposti kwamba kuna nyimbo ambazo Ray alihusika kumwandikia Harmonize ikiwemo nyimbo ya Happy Birthday na nyimbo yao ambayo waliimba pamoja Paranaway. Kwa unavyomuona Harmonize anaweza kuandikiwa wimbo na Rayvanny?
Ya naweza kuamini si walikuwa wote combination moja. Alafu ya cha pili mimi naamini na muamini Harmonize kwenye uandishi. Unaona vizuri eh? Kwenye uandishi. Kwa hiyo utakuwa ukiangalia hata hizi nyimbo ambazo Harmonize tayari ameshatoka kule, ameweza kuziandika sisi mate pia. Kwa hiyo mimi kwa naweza mimi namuamini Harmonize kwenye uandishi pia. Na pia namuamini Rayvanny pia kwenye uandishi.
Okay.
Yes.
Harmonize amechea video ya ngoma yake wote ndani, video queen ni Feza Kessy. Baada ya video ile watu wengi sana wame comment, wengine wakisema wanatamani pengine iwe couple, watu wanasema wanapendezana.
Muongo.
Wewe unaionaje
Waongo. Yaani pale mabibo na tango.
Feza na Harmonize?
Mabibo na tango, hakuna kitu.
Lakini Feza mtu kweli kweli ana umbo la Kibantu.
Kwani wewe mnyama? Wewe demu wako mnyama?
Ana umbo la Kibantu.
Au kima demu wako kima?
Ana umbo la Kibantu.
Hakuna kitu kuna unavyokuambia mtu wewe. Kuna watu wana shape tu, wana shape kama vile mimi sikufichi. Kuna watu wana shape kama spika za msondo, lakini kuna ile kuna usiombe usile shape, kuna watu nyote. Yaani kuna mtu anale wow, akisogea tu pap. Unaona vizuri eh? Kuna shape nyingine hainaga mwendelezo. Ndio zile shape unazoziona hazina mwendelezo.
Kwa shepu za dada yule hazina mwendelezo.
Wewe sasa nimekwambia kuna shape zingine hazina nini? Mwendelezo.
Lakini ana shepu.
Kuna shape ambazo zingine hazina mwendelezo.
So ina maana Feza hawezi kuiziba nafasi ya Kajala.
Asubutu. Wewe. Wewe. Wewe Wasukuma wajui wewe. Wasukuma wajui. Wewe hujajua mpaka sasa kama mademu Wasukuma ndio wana trend namba 1. Au hujui?
Okay.
Sawa, tumeona watu wengi sana wakimpa pole Manara. Kwa mfano Diamond pia aliandika watu kibao kwa kile ambacho kimetokea kwenye ndoa yake. Take yako ikoje katika ile ambalo pengine lilimkuta Haji Manara?
No comment. No comment.
Tukamwona pia
Huyo mzee wa Nongwa akimzungumzia ananongwa huyo.
Lakini wanawake kama siku hizo waheshimu ndoa zao akiwachika. Kwa sababu kachika juzi tunamwona kesho kwa Harmonize anarusha basket. Mwanamke kama huyu, kwa wewe watu wa pwani mnavyofahamu ndoa, unamzungumzaje Rushaynah tabia yake kutoka kaachana Manara, mara yupo kwa Konde, amevaa jezi, imekaje kaje?
Sasa siishi maisha yake kisa kaachwa. Mi pambe tu nimeona.
Kwa maana ni sawa.
Pambe tu. Kwani kipindi wako pamoja wale kushirikisha? Kwa nini leo mmehukumu watu baada ya kuachana?
Na kama ingekuwa kapo unaonaje kapo yao itakuwa imenoga?
Si ilikuwa ina trend cup.
Kani kama kapo ya Rushaynah na Harmonize itakuwa kama ni kapo, unafikiri itakuwa imenoga itakuwa?
Subirini video tu, hamna kapo. Subirini video.
Amna?
Unamzungumzaje baba?
Tule mtu akakublandi. Wengine ulikuja hata mtazamo huna. Upo kama saibogi. Mtu akakublandi, akaika fedha yake. Kipindi unajua kipindi watu wanablandiwa hawazungumzagi hivi vitu. Kipindi unaambiwa nenda kwenye interview, ile nguo unaambiwa unazovalishwa, unablandiwa, unaenda pale na magari na brand yote ya picha yako, unaona vizuri. Imradi tu kutengenezea impact kubwa kwa watu ambao wanakusikiliza na kukutazama. Kipindi kile uongee kitu, lakini ukishafanikiwa ndio unakuja kutafuta sababu. Sasa alikujua nani wewe? Kwa hiyo mimi nimwambie Nandy ashindilie. Ashindilie kisawasawa, yani asugue kisawasawa, wino kisawasawa. Kwa sababu mtu amewekeza hela yake, akatumia nguvu yake, akatumia brand yake mpaka hapo umefika, unajulikana, unajua huyu ni mtu fulani, unaona wewe umetoka wapi, Kibaigwa tunakujua. Bila hivyo Kibaigwa huko usingekuwa unaambulia mafuriko tu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa alichokifanya, by the way, kitu kikubwa sana. Naomba hadi kwenye hilo Nandy awe serious. Awe serious ni kwa ambacho anakifanya. Kikubwa zaidi angalie tu binadamu kwamba hawa binadamu na anachokifanya game liende, lakini sio ile ambayo kumalizana hutu, sio ile ambayo kumalizana tena watu wengine mpaka wanaingia tena wanabaki mtu ana boxer zake za Kevin, sio vizuri.
Okay. Sawa, upande wa burudani imekuwa na challenge moja, wasanii wa kike kusapotiana na vitu kama hivyo. Tumeona Nandy kaleta msichana mwingine kwenye game. Hii unaona inaweza kuleta competition sana.
Kitu kizuri kwa sababu sijamuona wewe msichana na shauku yangu nimuone leo kwa sababu nataka nione kitu gani ambacho Nandy kimefanya asimamishe leo siku ya Alhamis, kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo binafsi kubwa yangu zaidi ni kumuona kwamba anaenda nini ambacho leo akitambulisha kwa wasichana wake au kwa wasanii wake.
Okay, sawa, tukuombe ukapumzike basi.
Mimi nashukuru sana. Utapumzika kabrini baba. Yule bwana biashara kwenda kumwambia mke wake aombe kwenye Instagram, Baba Levo.
Baba Levo, ule ndo ungwana mwanaume. Kama kweli na sio kiki, imetoka ndani ya moyo. Mwanaume akisema kitu mara moja anasamehe 7 mara 70. Na ndo ungwana wa mwanaume. Haya yote tunaona tunaishi, sio kila mwanamke atakuwa na neema na wewe. Kamfuata yule mzungu, mzungu kapooza kama tia mgonjwa. Mzungu anapua ndefu kama mshumaa wa Pasaka.
Lakini mtu pia
Mtu nini bwana yuko hapa?
mzuri yule.
Mzungu anywele kama stili waya, wapi na wapi? Leo kaona kama huko si trend huko. Hebu nikatafute zigo langu roza nalo mimi. Mambo mazuri mkewe yule. Unaona vizuri mkewe, na ukiangalia kwamba malezi ya mtoto na baba ya mama anapendezwa akiwa na wazazi wawili wote. Kwa mimi nimpongeze kwa maarifa haya tu, kwa upiga mwingi na oxygen pia kaivuta nyingi.
Okay, sasa kwa kumalizia, pengine wanawake wapate funzo gani kushawishiwa na mashoga? Maana inasemekana pia hata Rushaynah pia ameshawishiwa na watu.
Umeshafanya nini?
Si watu wamemshawishi bwana, utakaje hivi na hivi, umaarufu sana na nini. Kwa na yule bibi pia alishawishika, yeye mwenyewe amekiri.
Lakini umaarufu huo, umaarufu unaomzungumzia sikapewa na yeye Haji Manara. Bila before Haji kumuoa nani angemjua?